Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja tena kwa mara nyingine nikiwa na somo linalosema usiyautumie maumivu unayoyapitia kumkufuru Mungu, bali yatumie maumivu unayopitia kwenye maisha yako kama fursa ya Mungu kushuka kukujibu mahitaji yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 25 na 26 tunazikuta hapo habari za mitume walipokuwa wamekamatwa gerezani, Paulo na Sila. Biblia inasema wakati wakiwa katika hali ya mapigo, wamepigwa, wamejeruhiwa kwa sababu ya Injili, wao wakakamatwa wakawekwa gerezani wakiwa na madonda na majeraha. Biblia inasema wakawekwa jela na wakafungwa kwenye mkatale miguu na mikono, wakafungwa pale, lakini wao wakatumia yale maumivu, Biblia inasema wakamsifu Mungu, wakamtukuza Mungu, wakamhimidi Mungu, na Mungu hakuchelewa. Alipoona hawa watu wanamsifu, wanamuhimidi, akashuka akatikisa lile gereza. Biblia inasema milango na misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafungua, kana pingu zikawaachia. Kwa nini Mungu alishuka pale? Hakuna mahala Biblia inasema walimwomba Mungu ashuka atikise gereza, hapapo. Hapapo mahala ambapo walimwomba Mungu avunje kamba au avunje mikatale, hapapo. Lakini Biblia inasema wakamsifu Mungu katikati ya maumivu, wakamtukuza Mungu katikati ya maumivu. Maumivu unayopitia, hebu anza kumtukuza Mungu, jifunze kumsifu Mungu, jifunze kumtukuza Mungu, jifunze kumwamini Mungu. Hata kama kuna namna unaweza ukahisi Mungu amechelewa kufanya, bado isiwe sababu ya kumkosea Mungu au kuto kumtukuza Mungu. Tumeona watu wengi shuhuda mbalimbali, watu wanapokuwa wanaingia kwenye mahusiano wanaona kama vile kila anayeingia naye mahusiano anamwacha, lakini anafika mahala anaamua kumkufuru Mungu kwa kuenda kinyume na Mungu, kama kumkomoa Mungu. Wengine anapohitaji kazi inachelewa, anapoingia kwenye maombi hapati anachokihitaji, wanaingia kwenye kutafuta kwa sababu Mungu hakunijibu ila niliomba. Nataka nikwambie, tulia mbele za Mungu pamoja na maumivu yako, endelea kumngojea Bwana. Wakati unakoswa, endelea kumtukuza Mungu. Wakati unakoswa, endelea kumtafuta Mungu. Kwa wakati wake atakupa majibu. Maumivu yako yamebeba majibu yako. Mateso yako yamebeba uhitaji.